Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Kubwa zaidi ni kwamba usajili wa Moussa Balla Conte umeshatambulishwa ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani, kwa maana ya kwamba mchezaji huyo sasa rasmi ni mali ya wananchi. Niko na mchambuzi Abduli Mshindo Mkenge. Kaka, uko vizuri?
Mungu anasaidia, uzima upo.
Heri kabisa. Umepiga kanzu, asalamu alaikum, ki salamu ya kidini zaidi.
Salamu aleikum sio salamu ya kidini wala sio salamu ya Kiislamu. Unajua watu wanachanganya. Salamu aleikum ni salamu tu ya kawaida, ni kumtakia amani mwenzako.
Okay.
Yes, kwa sio salamu ya kidini.
Basi nitakie amani.
Nakutakia amani. Yes, ni kama vile kusema nakutakia amani, nasema na mimi nakutakia pia amani.
Sawa bwana, usajili wa Moussa Balla Conte, mchezaji ambaye amezungumzwa sana, alihusishwa na klabu ya Simba, akahusishwa na klabu ya Azam FC, lakini akahusishwa pia na klabu ya Young Africans. Tayari wananchi wameshakamilisha saini yake. Mkenge, usajili huu unakwenda kuongeza kitu gani ndani ya klabu ya Young Africans?
Kwanza ukiona Moussa Balla Conte leo ametambulishwa na Yanga, ni rasmi maisha ya Aucho na Yanga yamekwisha.
Yamekwisha.
Ni hauhitaji tena kitu kingine ambacho uambie, kwa sababu position ambayo anacheza Moussa Balla Conte ndio position anayocheza Khalid Aucho.
Khalid Aucho.
Na tumesikia kuna tetesi tetesi ama fununu fununu, sijui anaenda Vietnam, sijui Yanga anataka mkataba miaka miwili, yeye anataka mmoja na nini, wanavutana hapo. Oh, katika muda ambao watu wametoka kula biliani, wanaingia katika simu zao na kutana taarifa Moussa Balla Conte amejiunga na Yanga. Mimi nafikiri ni biashara ya Aucho tayari imekwisha immediately, yani hapo hakuna tena kingine.
Imeisha. Sawa sawa.
Kwa maana lakini mchezaji Yanga pata mchezaji mzuri, tulimuona akiwa na kikosi cha Sfaxien, unajua. Na tulimuona sana sana katika mechi mbili
Ya Simba.
hapa katika uwanja Benjamin Mkapa na kule ya Tunisia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana kitu anachokuja ukiongeza kwa Yanga, na anachokuja kuongeza zaidi pia ni age.
Okay.
Age ya Aucho imesogea 31 kwenye passport, lakini sisi wenyewe tunajuana.
Tunajuana.
Yes, ukimtazama Moussa Balla Conte ana 20 plus, bwa mdogo.
Kijana mdogo bado.
Mimi naamini Yanga pata mchezaji mzuri ambaye kwa project yao na plani zao, kwa sababu nasikia msimu uliopita hawakufanikiwa katika soka la kimataifa. Walitoka katika hatua ya makundi, wametoa dhidi ya mechi ya mwisho ilikuwa ni dhidi ya MC Alger. Katika mechi ambayo labda atakiwa kupata pointi 3, wao wakapata pointi 1 ambayo haijawavusha. Mnapoenda katika ujenzi wa kwenda haya matamanio yenu, sajili kama za kina Moussa Balla Conte, mimi nafikiri ni sajili nzuri.
Nimeona namna ambavyo wametambulisha Young Africans, ukiangalia ile picha inajieleza kabisa kwa wataalamu wa kijiografia wanasema hivyo kwamba namna ambavyo ile picha imepigwa, yuko Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa Young Africans, lakini pembeni ametulia mbavu ile midfield Moussa Balla Conte. Ile draft ambayo imeonekana kwenye ile picha ni dhahiri shahiri, natupa tafsiri ya kwamba mchezaji alikuwa anagombaniwa, lakini mwisho wa siku karata imeangukia kwa wananchi.
Alikuwa anagombania na nani?
Klabu ya Simba ilikuwa inamhitaji na Azam FC pia walikuwa wanamhitaji.
Ambao walishatoka public na kusema tunamtaka fulani.
Kwenye public hawajatoka, lakini tunafahamu dirisha la usajili.
Mimi jana nimefurahi sana, Ally Kamwe kuna kitu kimoja amekiandika ni kizuri sana. Sisi kwetu wanahabari. Nadhani ilikuwa tunazungumzia sana issue ya Dube. Yes. Tunalisha watu ambao sisi wanatuamini Betha. Sio umeshaelewa, watu wamekuja na stories za uzushi, sijui Dube imekuwaje. End of the day Dube kaposti picha na caption yake makombe yaendelee.
Kombe endelee.
Ni kama kwenda kuwavua watu nguo. Imani yangu mimi naniambia Simba wangesema, kwa sababu kumhitaji mtu mnakaa chumbani msema mimi namtaka huyu, ni uongo.
Kwamba Simba walikuwa hamuhitaji. Wangesema.
Kumhitaji mtu ni kwa sababu na sisi tunamhitaji huyu. Simba hebu mtafutie.
Kwa hiyo Simba wamezushiwa tu maneno, propaganda za kimitandao.
Wamezushiwa maskini na Mungu Simba wa watu.
Lakini sio kwamba walikuwa na uhitaji naye.
Au subiri, wewe uliona wapi Simba wanasema wanamtaka Moussa Balla Conte?
Yaani ni tetesi tu.
Tunazungumza ndio tunarudi pale pale kwa Ally Kamwe kwamba sisi watu wametupa dhamana, watu wanatuamini.
Lakini nasema kwamba Moussa Balla Conte pengine angeenda kuongeza kitu kwenye klabu ya Simba kwa sababu tayari Fabrice Luamba Ngoma ambaye alikuwa anacheza namba 6 ameondoka.
Lakini mimi ngoja nikwambie kitu. Simba ina uhitaji wa kufanya usajili katika eneo la midfield, lakini sio mchezaji aina Moussa Balla Conte, kwa sababu katika eneo lake Simba ana Yusuf Kagoma
Lakini tayari Fabrice Ngoma ameondoka Mkenge.
ambaye anacheza role tofauti. Sio umeshaelewa? Ambaye anacheza Kwenye leo tofauti.
Kwa Sio material ya Simba.
Sio kama sio material ya Simba. Kwa ili msajili Moussa Balla Conte lazima yani Yusuf Kagoma utabidi umpunguzie dakika za kucheza. Na mimi nafikiri Betha, tukiongea ukweli, miongoni mwa signing za Simba msimu uliopita wengi wameshaondoka, lakini bwa mdogo kutoka zake Fountain Gate, nadhani kila mmoja alichokifanya bwa mdogo dunia imeona.
Okay. Lolote sasa la mwisho kwa Young Africans kwenye sajili hii ambao wameifanya, inaweza ikawalipa?
Wamepata mchezaji mzuri, wamepata mchezaji mzuri, wamepata mchezaji mzuri na kwa mahitaji yao mimi naamini naenda kuwalipa. Sasa kuna kitu kimoja ambacho kinaniogopesha, labda pia tuweke akiba ya maneno. Tumewahi kuona wachezaji wakija hapa wakiwa na profaili kubwa, lakini kwenye ligi au katika maisha hapa kija kuwapalia. Kwa hiyo ikimtokea Moussa Balla Conte ambao sitamani, hatakuwa mchezaji wa kwanza wala hatakuwa mchezaji wa mwisho.
Kuna watu wanaweka ahadi asipokuja wachapo viboko.
Nani kalisema hivyo?
Lakini hatimaye ameshinda bwana. Ilikuwa ni vita ya wachambuzi.
No, mimi nafikiri, ngoja nikwambie kitu Betha. Ukiona mpaka mtu anajimaliza kwa sababu kusema asipokuja ni chapo viboko, ina maana ana uhakika na taarifa zake.
Ana uhakika 100%.
Kwa hiyo mimi nafikiri bwa mdogo atakuwa ameshinda.
Tuma salamu kwa Nasibu Mkomo. Hilo ndo la mwisho.
Kwamba alisema atashika kiboko, yeye ndo atashika kiboko.
Wewe mtumie tu salamu. Kiboko atashika?
Afanyaje alafu?
Atashika kiboko sasa hivi?
Mimi nafikiri D tayari ishakuwa ni close. Kwa hiyo basi maisha yanapaswa kuendelea.
Sawa, huyo ni Abduli Mshindo Mkenge Mkunga. Umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza juu ya usajili huu ambao Young Africans wamefanikiwa kuinasa saini ambayo ilikuwa inawasumbua watu wengi sana.
Kina nani?
Mchezaji ambaye alikuwa akizungumzwa kila iitwapo leo, mchezaji ambaye alikuwa akihusishwa na viunga vya Kariakoo, lakini pia hata kwa matajiri wa Chamazi ambao ni Azam FC. Mimi sijui bwana usajili huu utakwenda kulipa kwa namna gani na sijui utakwenda kuwanufaisha Young Africans kwa namna gani. Kubwa zaidi ni kupitia PMBet. Maisha ni mepesi, iko milioni 3 ambayo inatoka kila iitwapo leo. Nenda kabashiri, nenda kacheze michezo ya kasino kupitia www.pmbet.co.tz.